Hajati Fatuma Mwassa, kiongozi asiyelala kwa ajili ya vijana wa Kagera. Ni kiongozi anayegusa maisha, anayeamsha matumaini na kuacha alama isiyofutika katika mioyo ya vijana. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Kagera, Hajati Fatuma Mwassa, kiongozi aliyebeba maono ya kijana, akiamini kwa dhati kuwa kesho ya Kagera inaanza kwa kijana wa leo. Katika kila hatua ya uongozi wake, Hajati Fatuma Mwassa amejidhihirisha kama sauti ya vijana. Ndoto yake ni moja, kuona kila kijana anainuka kiuchumi, anajitegemea na kuwa mshiriki hai wa maendeleo ya jamii. Ndoto hii haijaishia kwenye hotuba, imegeuzwa kuwa vitendo vinavyoonekana na kuguswa. Ni mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye halali si kwa maana ya kukosa usingizi wa mwili, bali kwa maana ya akili inayofanya kazi kila kukicha. Pamoja na wataalamu wake hujiuliza maswali magumu: ni fursa zipi zinaweza kuwabeba vijana, na ni mazingira yapi yawezeshwe ili ajira zizaliwe? Majibu ya maswali haya yameanza kuzaa matunda yanayoonekana Kagera nzima. Moja ya alama kubwa ya uongozi wake ni Kongani, mradi uliovuka mipaka ya kuajiri vijana pekee. Kongani imekuwa chuo cha vitendo, mahali ambapo vijana hawapati tu kazi, bali pia ujuzi, nidhamu ya kazi na uzoefu unaowajengea kesho imara. Hapa kijana hageuzi mtazamaji wa maendeleo, bali kuwa mhusika mkuu. Katika ubunifu wake, Hajati Fatuma Mwassa alikuja na wazo la Ijuka Omuka, na mwaka huu akalipa uhai mpya kwa ajenda maalum ya vijana. Leo ukitaja Ijuka Omuka, taswira inayojitokeza ni kijana, kijana mwenye matumaini, kijana mwenye mwelekeo na kijana anayejiona katika ramani ya maendeleo ya Kagera. Mifano ipo wazi. Vijana waliokutwa bila dira leo wanasimama kama wamiliki wa uchumi unaokua. Kupitia uwezeshaji wake wamepata fursa, mitaji ya maarifa na mazingira wezeshi yaliyowafanya waamini kuwa kuinuka kiuchumi kunawezekana bila utegemezi wa mtu yeyote. Sekta ya kilimo haikuachwa nyuma. Kupitia uongozi wake, vijana wamewezeshwa kupata trekta, wamepatiwa maeneo ya kulima, na zaidi ya yote, kabla ya kukabidhiwa ardhi, mashamba husafishwa na kuandaliwa, ishara ya uongozi unaojali matokeo na si ahadi. Licha ya kumweka kijana katikati ya ajenda yake, Hajati Fatuma Mwassa hajasahau wajibu mpana wa uongozi. Miradi ya maendeleo inaendelea kutekelezwa kwa kiasi kikubwa na kwa ufanisi, ikithibitisha kuwa inawezekana kuwekeza kwa vijana huku maendeleo ya jumla yakisonga mbele. Hajati Fatuma Mwassa, we ni mwanamke jasiri mwenye maono ya kijana anayefanya haki ionekane kwa vitendo. Hakika Hajati Fatuma Mwassa, we ni kiongozi uliowafanya vijana waamini, waamke na kusonga mbele. Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.